Kampuni ya michezo ya kubahatisha nchini Sport Pesa imelipongeza jeshi la polisi kwa ushirikiano unaotoa kwa kampuni hiyo pamoja na kuendeleza michezo kwa kuwa na timu moja ya mpira wa miguu hapa nchini. Akizungumza kwenye hafla ya kukabidhi msaada wa vifaa pamoja na fedha taslimu kwa timu ya jeshi la polisi, mkurugenzi wa kampuni ya Sport Pesa Abbas Tarimba amesema jeshi hilo lilikuwa na timu nyingi katika ligi kuu, hivyo hatua kuzipunguza italeta ufanisi zaidi.
Kwanza nikupongeze wewe mwenyewe binafsi kwa uamuzi uliochukua wa kupunguza timu zile za polisi. Ingekuwa ni vigumu sana kuweza kupiga hatua kwa timu nyingi na mahitaji makubwa. Kwa hali hiyo, mimi mwenyewe na nilikuwa kiongozi wa timu kubwa katika Tanzania, Young Africans. Najua changamoto, ni kazi kubwa sana kuongoza timu za mpira. Na kwa hali hiyo ukiwa na timu nyingi, Musoma, wapi uko Dar es Salaam una timu, Morogoro una timu, Dodoma una timu, ingekuwa kazi kubwa sana. Mngebakia kwenye viligi ligi vidogo. Lakini sasa naona uamuzi wako wa busara wa kubakia na timu moja utawezesha kabisa kupiga hatua na mnaweza mkafika mpaka Premier League. Hivyo nikupongeze kwa hilo.
Mbali na kutoa msaada huo, pia kampuni hiyo imemkabidhi mkuu wa jeshi la polisi nchini cheti cha shukrani kwa kutoa ulinzi katika mechi mbalimbali zinazoandaliwa na kampuni hiyo, hasa katika mchezo kati ya Gor Mahia dhidi ya Everton.
Kwamba katika kukabidhi vitu hivi tutakupa pia certificate of appreciation. Hii kitu imetokana na msaada mkubwa sana. Najua ni wajibu wenu, lakini mmejitoa kutusaidia wakati wa visit ile ya Everton. Tumepata heshima kubwa sana duniani. Pengine watu hawajui, lakini tumepata heshima kubwa sana kiasi kwamba ujio wa Everton kumetengenezwa filamu ambayo inashiriki na imekuwa nominated kushiriki katika kitu wanaita Best Brand Activation Involving Football katika dunia ya Tanzania. Hii Everton in Tanzania imekuwa nominated katika, tunashindana na nchi nyingine mbili, ya kwetu ni ya tatu. Na hiyo yote isingeweza kufanyikana kusema kweli, ni wadau wengi wametusaidia ikiwemo polisi.
Naye mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Nyakoro Sirro amepongeza kampuni ya Sport Pesa kuwa ni mdau mkubwa kwa kuona umuhimu wa kuchangia msaada huo, kwani utasaidia kuifanya timu hiyo kuwa imara itakapopanda ligi kuu Tanzania bara.
Lakini kimsingi Sport Pesa ni mdau mwelevu, ameona umuhimu wa kuchangia fedha pamoja na nguo za michezo kwa ajili ya kusupport jeshi la polisi. Hii itatusaidia sana kwa sababu tukicheza michezo maanake tunakuwa karibu sana na jamii. Lakini siku zote tunajua anayefanya michezo wachache sana wanaweza kujiingiza kwenye uhalifu. Maanake ukifanya mchezo muda ule ambao ungefikiria kufanya mabaya unakuta umecheza, umesahau kufanya yale mabaya. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo umefanya kwa ajili ya kutusupport. Kwa hiyo nakushukuru sana. Lakini la pili ni ahidi tu kwamba fedha hizo tutazitumia vizuri kuhakikisha kwamba timu yetu ya Polisi Sports Club inakwenda vizuri, lakini waambie wenzangu ambao tutapambana nao kwenye Premier wahakikishe kwamba tunakwenda moto chini sasa, kwa sababu wakati ule tulikuwa tumetawanyika, walikuwa na take advantage, tuko wengi, timu ziko nyingi ndogo ndogo, lakini niwahakikishie kwamba timu yetu sasa iko vizuri na hii support tunaipata, naamini kwamba tutakwenda vizuri zaidi.